Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais wa Marekani asema uchunguzi wa taarifa zake za kodi ni njama za kusaka mchawi zinazochochewa kisiasa. Magenge ya wauza dawa za kulevya nchini Mexico yanasema yamebeba majukumu ambayo yalitakiwa kutekelezwa na serikali katika kipindi hiki cha corona. Huku joto la uchaguzi mkuu nchini Tanzania likiongezeka, chama tawala nchini humo chapitisha jina la mgombea urais wa Zanzibar. Na katika habari za michezo usiku huu ni Simba au Yanga wikendi hii. Watani wa jadi wanakutana nchini Tanzania katika nusu fainali ya kombe la FA jijini Dar es Salaam. Je, nani kuibuka kidedea?
Mnyama lazima afe, lazima tumle supu mapema sana. Mimi saa 4 nitakuwa uwanja wa Taifa.
Mimi naona tukutane tu kwa Mzee Mkapa pale, matokeo yote yatapatikanika pale.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi pamoja na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais wa Marekani Donald Trump amesema ameathirika kutokana na kile alichotaja kama njama za kusaka mchawi baada ya mahakama kuu ya rufaa ya Marekani kutoa uamuzi kuwa ulipaji wake wa kodi na taarifa zake za ulipaji kodi unaweza kuchunguzwa na waendesha mashtaka jijini New York. Lakini ikulu ya Marekani imesema Rais Trump alishukuru kwamba mahakama ilisitisha jaribio la bunge la Congress kuona kumbukumbu zake za kifedha, hatua iliyoelezwa kuwa haina maana na ilichochewa kisiasa. Nyaraka hizo hazijawekwa wazi kwa umma. Zawadi Machibya anatusimulia zaidi.
Ujumbe uko wazi kiasi cha kutosha, lakini ushauri wa mwandamanaji huyu pekee katika ngazi ya mahakama ya juu zaidi Marekani haitakuwa rahisi kwa wabunge kuufuata. Kwa wingi wa majaji 7-2, majaji wa mahakama ya juu zaidi waliamua kuwa wakati mwendesha mashtaka wa New York anaweza kupata taarifa za rais za ulipaji wa kodi, bunge la Congress lenye wabunge wengi wa Democrats angalau kwa sasa hawana fursa hiyo. Tofauti na watangulizi wake, Donald Trump amekataa kutoa nyaraka zinazohusiana na shughuli zake kifedha, mawakili wake wakidai kuwa kama rais ana kinga ya uchunguzi wa kina namna hiyo. Mahakama ya juu zaidi haikubaliani, ikithibitisha zaidi kuwa rais wa Marekani hayuko juu ya sheria. Katika mfumo wetu wa kisheria, mwanasheria mkuu John Roberts ameandika, umma una haki ya kupata ushahidi wa kila mtu. Tangu siku za mwanzo wa jamhuri, kila mtu ana haki, akiwemo rais wa Marekani. Uamuzi huu umezusha wimbi la ujumbe wenye hasira kutoka Ikulu, likifuatiwa na kutokukubaliana na uamuzi wa mahakama hadharani.
Frankly, this is a political witch hunt.
Hii ni aina ya kumtafuta mchawi kisiasa ambayo hatujawahi kuona awali. Ni udanganyifu kama ule uchunguzi wa Mueller uliokuwa uongo ambao nilishinda.
Majaji wawili wa mahakama ya juu zaidi ambao Rais Trump aliwateua, Brett Kavanaugh na Neil Gorsuch, ni miongoni mwa waliopiga kura kinyume naye, hivyo kusababisha Democrats kuapa kuwa wataendelea kupambana mpaka rekodi ya nyaraka za kifedha za rais ziwekwe wazi.
So here we are. The Supreme Court, including the president's appointees, have declared that he is not above the law.
Kwa hiyo tumefika hapa. Mahakama ya juu zaidi, wakiwemo wateule wa rais, wametangaza kuwa hayuko juu ya sheria. Njia ambayo mahakama ya juu zaidi imeonyesha ni njia ya wazi tunayoweza kuifikia katika mahakama za chini, na tutaendelea na njia hii.
The path that the Supreme Court has laid out is one that is clearly achievable.
Huenda ikawa njia ndefu, pengine. Wataalamu wanakubaliana kuwa itakuwa ndefu sana kuhakikisha umma haufanikiwi kuziona nyaraka hizo kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika mwezi Novemba. Huenda ni kushindwa kisheria pengine, na pengine ikathibitisha ushindi wa kisiasa.
Zawadi Machibya huyo. Tuangalie kwa undani swala hili basi, tuungane na mchambuzi wetu ambaye pia ni mchumi akiwa Greenville, South Carolina, John Mashaka. Karibu sana Bwana Mashaka. Hatua hii ya kutaka kumchunguza Rais Donald Trump na mahakama kusema kwamba lazima waangalie kumbukumbu zake za kodi. Wanaomuunga mkono wanasema ni hujuma, lakini ni utaratibu wa kifedha ambao unatumika hapo Marekani kwamba mtu yoyote anatakiwa kuonyesha takwimu zake.
Bwana Salim, huu sio uamuzi dhidi ya Trump wala sio hujuma. Huu ni mwongozo wa kikatiba. Tukiangalia kuna baadhi ya majaji ambao yeye mwenyewe amewateua, lakini bado wameungana kutoa huu mwongozo. Inaonyesha kwamba Huu ni uhuru wa mihimili zaidi, ni uamuzi kuonyesha kwamba hamna yeyote aliye juu ya sheria. Tukirudi nyuma kidogo kihistoria, kuna marais watangulizi, kwa mfano Richard Nixon miaka ya 70 na Bill Clinton hivi karibuni. Miongozo kama hii ilitolewa ambapo walilazimika kutoa nyaraka katika kwenye ushahidi katika kesi zilizokuwa zikiwakabili. Kwa hiyo hili swala la kwamba ni hujuma, sidhani kama ni kweli. Hayo ni maneno ya kisiasa zaidi.
Wafuasi wake ndo wanasema hivyo na yeye mwenyewe anasema hivyo. Lakini ukaguzi huu wa kifedha unafanywa kwa kila mtu au ni mahali pale wanaposhuku kwamba pengine kuna kodi labda haijalipwa?
Kwa Marekani, popote panapoonekana kwamba kuna tatizo kwenye masuala ya kodi, ni mtu yeyote nyaraka zake zinaweza kutolewa zikaangaliwa, lakini sio kwamba mahakama imetoa kwamba nyaraka za Rais Trump ziangaliwe, ni kwamba imetoa uamuzi kwamba zinaweza kuangaliwa. Bado anaweza kurudi kwenye mahakama za chini kutumia wanasheria wake akapinga kwamba nyaraka zake zisiangaliwe, lakini mtu yeyote nyaraka zake zinaweza kuangaliwa. Hakuna yeyote aliye juu ya sheria nchini Marekani.
Na ina maana kuficha hivi labda pengine ni sisemi kama kuna makosa yamefanyika, lakini labda kuna mtu hataki utajiri wake au faida yake ionekane, sio?
Hilo ndo swali ambalo wengi wanajiuliza, kwa nini anatumia nguvu nyingi kukinga kwamba nyaraka zake zisionekane? Kwa hiyo pengine kuna kitu ambacho anahofu kisionekane. Hilo hatulijui sisi, lakini pengine itajulikana hizo nyaraka zikitolewa, ambayo hatuamini kwamba zitaweza kutolewa, hatuna uhakika, lakini inawezekana pia.
John Mashaka moja kwa moja kutoka Greenville, South Carolina. Shukran sana kwa muda wako huo na tathmini hiyo kuhusiana na sakata hili la kodi na rais wa Marekani Donald Trump. Kutaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya Trump na uchunguzi wa mahakama kuhusu kodi yake. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Ivory Coast imeanza siku 8 za maombolezo baada ya kifo cha waziri mkuu Amadou Gon Coulibaly. Alifariki dunia siku ya Jumatano baada ya kuugua ghafla akiwa kwenye kikao cha baraza la mawaziri. Coulibaly mwenye umri wa miaka 61 alikuwa amechaguliwa kama mgombea wa urais wa chama tawala katika uchaguzi wa mwezi Oktoba baada ya Alassane Ouattara kusema hatowania muhula wa tatu. Mamlaka nchini Ethiopia zimewakamata watu wawili wanaoshukiwa kuhusika na kifo cha mwanamuziki maarufu wa kabila la Oromo Hachalu Hundessa wiki iliyopita. Maandamano yaliibuka na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 200. Inadaiwa kuwa wawili hao wamekiri kupewa maagizo ya kumuua mwanamuziki huyo na kundi la waasi linalohusishwa na vuguvugu la uhuru wa Oromia. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amemfukuza kazi mkuu wa taasisi ya kupambana na ufisadi. Hii ni kufuatia madai ya kuibiwa kwa fedha ambazo zilikuwa ziko chini ya uangalizi wa tume hiyo na ambazo zilikuwa zimenaswa kutoka kwa mafisadi. Ibrahim Magu alikamatwa siku ya Jumatano na amekuwa akihojiwa na ikulu ya rais. Vyombo vya habari vya ndani vinasema Magu anakanusha madai hayo. Na kamati kuu ya chama tawala nchini Tanzania CCM imemteua Dr. Hussein Mwinyi kama mgombea wa urais visiwani Zanzibar. Mwinyi alishinda katika uchaguzi uliosimamiwa na mwenyekiti wa CCM taifa ambaye pia ni rais wa Tanzania Dr. John Magufuli. Hussein Mwinyi unamuona hapa ni mtoto wa rais wa awamu ya pili wa Tanzania Dr. Ali Hassan Mwinyi. Dr. Mwinyi amemshinda aliyekuwa waziri kiongozi wa Zanzibar Shamsi Vuai Nahodha na waziri wa fedha na mipango wa Zanzibar Dr. Khalid Salum Mohamed. Je, kipi kimempa ushindi Dr. Mwinyi? Jina la familia yake au ukakamavu wake? Kujadili hili tuungane sasa na mwandishi wetu Abubakar Famau ambaye yuko makao makuu ya Tanzania Dodoma, kuna kuendelea vikao hivi vya kamati kuu ya CCM. Abubakar Famau, watu walitarajia Mwinyi kuweza kuibuka kidedea?
Naam, Salim, kama ulivyosema kwamba kipi ambacho kimempa ushindi mkubwa namna hii Dr. Hussein Mwinyi, kwamba ni yeye mwenyewe au ni jina? Lakini naweza kusema kwamba ni vyote. Jina lake ni kubwa sana, ni mtoto wa aliyekuwa rais wa awamu wa pili nchini Tanzania. Lakini vile vile katika kujieleza Dr. Hussein Mwinyi aliweza kujipambanua Na kujiweka mbali kidogo na jina la mzee wake na kuelezea yeye kama yeye ni nani na mafanikio yake ni yapi. Na kwa uzoefu ambao aliueleza wa takriban miaka 20 ya kuwa katika uongozi, ni kitu ambacho kilimfanya awe ni mtu ambaye anaweza kukubalika zaidi kuliko wenzake ambao alikuwa anashindana nao.
Naam kabisa, na amekuwa serikalini kwa muda sasa, lakini mchakato wa kuchagua jina la kugombea urais wa Zanzibar ulikuwa na mvutano kiasi gani? Kwa sababu pia alikuwa akivutana na vigogo wengine ambao ni maarufu Zanzibar.
Naam, bila shaka ulikuwa na mvutano, lakini vile vile kitu kikubwa ambacho kimefanyika mwaka huu naweza kusema mikutano ambayo imefanyika hii leo ilikuwa ni ya kihistoria kabisa, kwa sababu kwanza kabisa ilionyesha kwamba kuna uwazi wa hali ya juu tofauti na miaka mingine. Miaka mingine ilikuwa waandishi wanaruhusiwa kipindi cha mwanzo kile cha ufunguzi alafu wanatolewa nje, lakini mara hii waandishi na vile vile mkutano ulionyeshwa moja kwa moja katika vyombo vya habari kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa maana hiyo hili kidogo lilipunguza ule uhasama na mvutano, lakini vile vile wagombea wenyewe waliambiwa wasimamie zoezi la kuhesabu kura zao. Kwa maana hiyo, na hii nayo ilionyesha ni uwazi wa kiasi gani uliofanyika, na kwa maana hiyo yule yule ambaye alishindwa alikubali ushindi.
Naam. Na kwa kifupi kabisa, wakosoaji na wanasema kwamba ukitizama siasa za Zanzibar, watoto wa marais wamepewa fursa, tukiwa na Amani Karume na sasa Mwinyi ambaye ni mtoto wa rais, wamesema chochote hili lilijitokeza katika mchakato wa kumchagua Mwinyi?
Katika mchakato sio leo halikujitokeza, lakini katika siku za nyuma lilikuwa linajitokeza sana. Watu wanaona kwamba sasa huu utawala unakuwa ni kama utawala wa kifalme, kwa nini basi wasipewe watu wengine wanyonge? Lakini kama nilivyosema hapo awali, hilo nalo Hussein Mwinyi alikuwa ana tahadhari nalo kubwa sana, ndio maana aliweza kujipambanua kidogo na kukaa kando katika kujielezea wasifu wake, akawa ni yeye kama yeye Hussein na sio kwamba ni mtoto wa aliyekuwa rais.
Naam. Abubakar Famau moja kwa moja kutoka Dodoma. Shukran sana. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Mexico ni moja ya nchi zilizoathirika zaidi na janga la corona Amerika ya Kusini. Miezi kadhaa ya watu kutakiwa kusalia majumbani kumeathiri uwezo wa watu kufanya kazi, na serikali imekuwa ikilaumiwa kwa kutojitahidi vya kutosha kusaidia hali ya mambo. Hivi sasa baadhi ya magenge makubwa ya kuuza dawa za kulevya wanasema wanajaribu kuziba pengo hilo la serikali. BBC imepata fursa ya nadra kuzungumza na mmoja wa wauzaji hao aliyejaribu kuwaridhisha wa Mexico walio katika hali maskini kabisa. Beryl Wambani anatusimulia zaidi.
Kuanzia asubuhi hadi usiku, mtandao wa wauza dawa za kulevya la Sinaloa unaendeleza harakati zao hata wakati huu wa kuenea kwa virusi vya korona. Wao wanaendelea kujipatia pesa kwa kufanya magendo ya kusafirisha heroin na hata silaha. Maelfu ya maisha ya watu yameathiriwa. Lakini kwenye nyumba hii ambayo kwa kawaida hutumiwa kuweka dawa za kulevya na silaha, sasa wanakusanya samaki za kopo, mchele na karatasi za chooni ili kuwapelekea watu maskini.
Que la gente ahorita ocupa el apoyo más de nosotros, el narco, porque el gobierno ahorita no está ayudando para nada aquí a la población.
Huu ni wakati ambao watu wanatuhitaji zaidi kwa sababu serikali haiwasaidii kabisa.
Kila mfuko una jina la Joaquin El Chapo Guzman, mkuu wa mtandao wa Sinaloa na ambaye hivi sasa anatumikia kifungo cha maisha gerezani nchini Marekani.
Con esa costumbre, que cada vez que pasa un desastre o una...
Tuna utamaduni wetu kwamba kila panapotokea janga au maradhi kama hivi sasa, lazima tusaidiane kuishi.
Mara nyingi mitandao hii ya wauza dawa za kulevya nchini Mexico hutumia msaada kama njia ya kupata kuungwa mkono, lakini amri ya kuwataka watu wasalie nyumbani kumewafanya watu kukosa ajira, hivyo wahalifu hawa wamepata fursa mpya.
Bueno, mi gente, aquí llegó el apoyo.
Watu wanasema sio pesa za halali, lakini ukweli ni kwamba zinatunufaisha kwa vile wanatupa chakula, hawatuaibishi bali wanatusaidia.
Mitandao kadhaa ya wauza dawa za kulevya nchini Mexico pia imekuwa ikichukua hatua kama hii na kusambaza video zao, lakini uhisani wao imemuudhi rais wa Mexico.
Que he estado viendo que reparten despensas.
Nimeona makundi ya wahalifu wakigawa misaada. Hii haisaidii kitu. Kitu kitakachosaidia ni waache uhalifu wao.
Fujo za wauza dawa hawa zimeongeza sana idadi ya vifo nchini Mexico.
Tangu watu kutakiwa wasalie nyumbani, mauaji yameongezeka kwa takriban 3,000 kwa mwezi, wengi waliouawa wakiwa ni wapita njia tu. Wataalamu wa usalama wanasema kwamba vifurushi hivyo vya misaada ni kama njia ya kujihesabia hatua zao za kibiashara.
Makundi haya siyo ya Wasamaria wema, wanatoa msaada na kutarajia kuungwa mkono na jamii. Linawapa kinga kutoka kwa jamii ili kulinda dawa na familia zao pia.
Mtandao wa wauza dawa za kulevya la Sinaloa inakiri kuwa uaminifu ndicho kitu muhimu katika ufanisi wao.
Hifadhi tunayopata kutoka kwa jamii ni kitu muhimu kwetu. Bila ya wao, sisi hatuna maana.
Licha ya uwezo wa silaha walizonazo, ni kutokana na kuungwa mkono na watu hapa ndio silaha yao kubwa zaidi. Beryl Ambani, BBC.
Umoja wa Mataifa umeonya kwamba mashirika yake ya kutoa misaada hayana rasilimali inayohitajika kukabiliana na tishio la baa la njaa litakaloikumba nchi ya Yemen iliyo katika vita, na wakati huo huo ikikabiliwa na ongezeko kubwa la vifo vinavyodhaniwa vinatokana na ugonjwa wa korona. Miaka 5 ya vita nchini humo yameathiri sana mfumo wa afya nchini humo, huku ugonjwa wa COVID-19 ukienea kutokana na uhaba wa vifaa vya kutosha vya kupimia wagonjwa. BBC imezungumza na watu waliosafiri walio katika mstari wa mbele kukabiliana na kuenea kwa janga la korona nchini Yemen. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Yemen hakuna maelezo ya kila siku kuhusu COVID-19. Hakuna takwimu sahihi ya wagonjwa na ni nadra sana watu kupimwa. Lakini kila siku watu wanakufa na huzikwa kimya kimya mapema saa za alfajiri. Miongoni mwa waliozikwa Sanaa ni Mohamed El Kohlani. Wiki chache zilizopita tuliwahi kuzungumza naye pamoja na marafiki zake wakati wakifuatiliza habari zisizo sahihi kuhusu kuenea kwa korona.
Iwapo virusi hivi vitafika Yemen, basi hatutoweza kutambua watu wangapi wamekufa. Wayemen ni watu wanaochanganyikana sana. Tunahitaji kuwafahamisha watu jinsi ya kuwa salama wanapokuwa nyumbani.
Ugonjwa huu tayari ulikuwa ukienea taratibu katika nyumba nyingi tu nchini Yemen, ikiwemo ya marehemu Mohammed. Familia yake inasema kifo chake kimetokana na maambukizi aliyopata ya kushindwa kupumua. Ni ishara kamili ya korona. Sasa tumeambiwa kwa baba yake Mohammed na watu wengine wa familia yao wamepoteza maisha yao kutokana na dalili hizo hizo. Huyu ni binamu wake kabla ya kufariki. Vifo vyote hivi havijaelezewa kuwa vinatokana na korona. Miaka 6 ya vita vimeharibu nusu ya mfumo wa afya nchini Yemen. Vita baina ya Wahouthi na majeshi ya ushirika inaongozwa na Saudi Arabia na Umoja wa Falme wa Imarati, wakiungwa mkono na Uingereza na Marekani. BBC imekutana na Dr. Ashwak mara kadhaa panapotokea matukio muhimu katika mgogoro wa Yemen, kama vile wakati wa baa la njaa, kipindupindu na sasa ndio ugonjwa wa COVID-19. Anasema watu wanazidi kuteseka.
Mimi huenda kwa watu nikiwa na viyeuzi na huwaambia wabaki nyumbani, lakini wao huniambia, daktari, usitutishe na ugonjwa huu, sisi tayari tunakufa kutokana na njaa, tunataka kula, hatuna chaguo jingine. Ni hali ya kusikitisha kweli.
Naam, virusi vya korona au njaa. Nchini Yemen mavazi ya kujikinga na virusi hata hayapewi kipaumbele. Yaani thuluthi mbili ya watu hapa hawajui mlo wao mwingine utatoka wapi. Na jamii ya kimataifa ambayo inakabiliana na migogoro yake yenyewe ndio imeipa kisogo. Mkutano wa Umoja Mataifa wa kuchangisha pesa umeweza kutoa nusu tu ya kiwango kinachohitajika. Onyo limekuwa likitolewa kwa miezi kadhaa kuhusu kuenea taratibu kwa ugonjwa wa korona nchini Yemen. Sasa ndio hivi tena ugonjwa umeenea na idadi ya waliokufa kutokana na janga hili ndio haijulikani.
Suluma Kasim huyo. Atakaporejea tutakuwa na habari za michezo. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke, na sasa tuelekee sebuleni kaskazini mwa London kwa habari za michezo.
Draw ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya imetangazwa leo baada ya kusimama kwa muda kutokana na janga la corona. Manchester City wanakutana na Lyon au Juventus kwenye robo fainali hiyo iwapo wataweza kushinda duru ya pili dhidi ya Real Madrid.
City wanaongoza 2-1 dhidi ya Real. Chelsea ya hapa London huenda ikakutana na ama Barcelona au Napoli, lakini wana mlima mrefu wa kupanda kwa kuwa walipoteza 3-0 dhidi ya Bayern Munich kwenye mchezo wa kwanza.
So we this round of 16 result and to know who will be the team facing
Manchester City wanajaribu kushinda klabu bingwa Ulaya kwa mara ya kwanza. City na Bayern ndio wanaopigiwa upatu wa kushinda kombe hili. Mechi nyingine ni kama unavyoona hapo. Mechi hizi za robo fainali, nusu fainali na fainali zitapigwa ndani ya siku 12 nchini Ureno kuanzia Agosti 12.
Manchester United in quest of repeating the success of 2013.
Draw ya ligi ya Europa pia imetajwa hii leo. Manchester United wamepangwa kukutana na Istanbul Basaksehir au FC Copenhagen katika raundi ya timu 8. Wolves watakutana na Sevilla au Roma.
Very good.
United na Wolves wanaweza kukutana kwenye nusu fainali iwapo watasonga mbele.
Istanbul Başakşehir versus Copenhagen. So they will be the opponents or
Hapa England moto unaendelea kuwaka weekend hii katika ligi kuu kwenye mfululizo wa mechi 92 za kumaliza msimu. Norwich wanakutana na West Ham United katika mechi ya awali. Norwich wamepoteza mechi 6 mfululizo na ni swala la muda tu kufahamu lini wanashuka daraja. Burnley wanakutana na mabingwa wapya Liverpool. Jumapili Mbwana Samatta atakiongoza kikosi chake cha Aston Villa kujaribu kuepuka kushuka daraja. Jumapili hiyo hiyo mitaa ya huku kwangu kaskazini itakuwa moto wakati Spurs watakapowakaribisha mahasimu wao Arsenal. Afrika Mashariki, hususan nchini Tanzania, watani wa jadi Yanga wanakutana na mabingwa wapya wa ligi kuu Simba katika nusu fainali ya kombe la FA. Mchezo huu utachezwa siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Taifa uliopo jijini Dar es Salaam. Mechi ya Simba na Yanga huzua msisimko mkubwa kutokana na uhasama wa kimichezo ya historia ya timu hizo mbili. Yanga huenda wakamkosa nahodha wao Juma Abdul ambaye ana jeraha la kifundo cha mguu. Wekundu wa Msimbazi nao watamkosa Shomari Kapombe ambaye alijeruhiwa kwenye mechi dhidi ya Azam. Mara mwisho timu hizi mbili kukutana, Yanga walipata ushindi wa bao 1-0 katika mchezo wa ligi kuu. Awali walitoka sare ya 2-2.
Huwezi kuamini kinachotokea. Sasa tunahakikishia kabisa Jumapili tunaenda kuchukua mchumba wetu, maana tudaiwe hata chembe. Nawaambia mashabiki yoyote popote alipo, mshabiki wa Yanga popote alipo atafute kadi. Jumapili tuwai mapema sana kwa Mkapa. Mnyama lazima afe, lazima tumle supu mapema sana. Mimi saa 4 nitakuwa uwanja wa Taifa.
Mimi naona tukutane tu kwa mzee Mkapa pale, matokeo yote yatapatikanika pale. Mimi nadhani tumejipanga, ila trip hii hebu tunatunza heshima, tunachukua FA alafu tunasonga mbele na mambo mengine yanaendelea.
Ni hayo tu kutoka sebleni kwangu hapa kaskazini mwa London. Nasubiri tu dabi ya eneo langu hapa siku ya Jumapili, na pia nitakuwa nafuatilia dabi ya Kariakoo. Kwako Salim.
Asante sana Zuhra. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Habari mbalimbali, habari moto moto kabisa, na mchakato huo unaoona unaoendelea nchini Tanzania. Hali kadhalika kuna habari za michezo, makala mbalimbali na matangazo yetu ya radio. Kabla ya kukamilisha matangazo haya usiku huu, kwa muktasari tu ni kuwa rais wa Marekani Donald Trump amesema kuna njama za kumtafuta mchawi baada ya mahakama kutoa uamuzi kuwa taarifa zake za kodi zinaweza kuchunguzwa na waendesha mashtaka wa New York. Hata hivyo, ikulu ya White House imesema Rais Trump ameshukuru mahakama ilisitisha jaribio la bunge la Congress kuona rekodi zake za kifedha. Chama tawala nchini Tanzania CCM kimemchagua Dr. Hussein Mwinyi kuwa mgombea urais wa Zanzibar. Amepata asilimia ya 78 ya wajumbe wote katika kikao cha kamati kuu. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Tutakuwa tena hewani Jumatatu wiki ijayo, usikose kuungana nasi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na watakieni weekend njema, usiku mwema, alamsiki.